Viongozi mbalimbali wa serikali wakiwemo watumishi wa serikali wastaafu kutoka vitengo mbalimbali hapa nchini wamejitokeza kwa wingi kupata chanjo ya Uviko 19 inayotolewa katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete JKCI jijini Dar es Salaam. Akizungumza muda mfupi baada ya zoezi la kuchanjwa kuanza, mkurugenzi mtendaji wa JKCI Profesa Mohamed Janabi ameelezea juu ya chanjo hiyo.
Leo tarehe 3 mwezi huu wa 8 2021, taasisi yetu niseme ilikuwa ni kituo kimoja cha kupigia chanjo ya COVID-19. Tulipewa jukumu kama taasisi kutoa chanjo kwa wale watakaoridhia kwa viongozi wetu. Kwa tulikuwa na viongozi mbalimbali wa serikali, tulikuwa na wastaafu, makatibu wakuu wa zamani, balozi, wale walioridhia wao wenyewe kuja kupata chanjo ya COVID-19. Mwitikio ulikuwa mkubwa. Tuliwapa elimu kwanza kabla ya kuchanja, na hasa tukichukulia yale maswali ambayo tunayasikia kwa jamii, nini maana ya hii chanjo. Tumeonyesha takwimu za wenzetu ambao kabla ya kuchanja na baada ya kuchanja kitu gani walichokiona, kupungua kwa wagonjwa ambao walikuwa wanapata magonjwa kuwa mahututi, severe cases. Tumeonyesha jinsi ya namba ya wagonjwa waliolazwa ilivyoshuka kwenye nchi mbalimbali ambazo wenzetu walitangulia kufanya chanjo, na vile vile tumeonyesha data ya Namibia ambayo ni ya mwezi wa 6 na 7. Na wao vile vile kwa hizi chanjo wameonyesha kwamba namba ya wagonjwa kupungua, wale waliolazwa au wanaoumwa sana au wanaofariki. Wote waliokuja wamepata chanjo zao leo. Naomba tuendelee kunawa mikono, tuendelee kuvaa mask, social distancing kitu muhimu sana, na tusiache mambo mengine ambayo yanasaidia kwenye hili, na kubwa hasa kila mtu kwa imani yake aendelee kumuomba Mungu ili hiki kitu kipite salama, kwa sababu kuna familia zinapoteza ndugu, jamaa, baba, mama na wazazi. Kwa dua zile zisiachwe, na kama watu wengine wote wanapoeleza huko, kula vizuri, mazoezi na kuangalia afya zetu.
Mbunge wa Ilala Mheshimiwa Musa Azzan Zungu ni miongoni mwa viongozi wa serikali ambao wamejitokeza na kupata chanjo hiyo.
Leo nimekuja hapa kwa hiari kuja kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia kupata chanjo ya COVID-19. Kabla hatujapata chanjo, tulipewa elimu ya kama nusu saa kueleza umuhimu wa chanjo na uzuri wa chanjo hii na kutunza afya zetu. Nahamasisha wananchi wa jimbo langu la Ilala na wananchi wengine kwa hiari zao, kwa mapenzi yao, waje wapige chanjo hii muhimu sana kuokoa maisha yetu wa Tanzania ambayo tunataka kuendelea kusaidia taifa letu liweze kuvuka mbele kiuchumi na kisiasa katika taifa letu. Kwa hiyo naendelea kutoa wito kwa wale ambao hawajafanya maamuzi, wafanye maamuzi kwa hiari ya kuja hapa kupiga chanjo na tumuunge mkono Mheshimiwa Rais wetu.
Aidha, kwa upande wao viongozi wengine wakiwemo mabalozi nao wakawa na haya ya kueleza.
Nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameniwezesha kufika siku ya leo nikiwa na afya njema na kuweza kushiriki hapa Jakaya Kikwete Cardiac Institute katika kupata chanjo. Lakini vile vile nitumie fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye kwanza kwa kukubali kuleta chanjo hapa nchini, lakini la pili kuonyesha mfano kwa kupata chanjo akiwa mtu wa kwanza katika nchi hii. Kwa kweli tunampongeza sana mama yetu, na ameonyesha mfano bora kabisa na ametia hamasa kubwa kwa Watanzania kuweza kupata chanjo hii ya mapambano dhidi ya COVID-19.
Nilikuwa na hofu mwanzoni kabla sijaanza kuchoma, lakini baada ya kutoka kwenye chumba cha chanjo naona tofauti na vitu ambavyo nilikuwa nawaza. Nilikuwa nafikiri labda kutasikia mwili umebadilika au nini.
Lakini niko salama kabisa, nimechanja mimi pamoja na mume wangu. Nashukuru sana kwa sababu kwa kazi tulizonazo na mazingira ambayo tunafanyia kazi, tunakutana na watu wengi. Nifikiri ni muhimu kupata chanjo mapema ili niwe salama, lakini pia na watu nitakaokuwa nawahudumia waweze kuwa salama.
Hii chanjo ni ya kinga, haina tofauti na chanjo nyingine tulizozipata toka utotoni mpaka tumekuwa watu wazima. Ziko chanjo za kinga ambazo tumezipata kama vile za smallpox, yellow fever na kadhalika. Kwa hiyo cha msingi tu ni kwamba wote tunatakiwa kuja hapa ili kuokoa taifa letu na jamii kwa ujumla. Ukiendelea wewe kuwa hujachanjwa, basi ili gonjwa likikukumba huko utaambukiza wengine, halafu itakuwa ni balaa tu. Kwa hiyo karibuni, njoni ili tuokoe taifa letu na tuokoe na kizazi kinachokuja.
Chanjo ya Uviko 19 ama COVID-19 imeingia nchini rasmi mwishoni mwa mwezi Julai 2021, huku Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akiwa kiongozi wa mfano katika kupokea chanjo hiyo, akifuatiwa na viongozi mbalimbali wa serikali yake na wananchi wa Tanzania. Hii ni Jel TV.